Hii ni sehemu ya 12. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimuliaji wako ni AdamsiKyunda. Ilipoishia,
Yaani namaanisha nataka nipajue kwenu, nimfahamu mama, si unajua ninavyokupenda.
aliongea Tamari kwa utaratibu na kusababisha Pablo kukosa la kuzungumza na kukaa kimya kwa muda. Inapoendelea, lilikuwa si jambo dogo kwake. Alijishangaa, alikuwa mzito sana kuliafiki swala lile. Alijiuliza maswali mengi sana ambayo hakupata majibu. Licha ya kumkubalia kuwa atalifanikisha ili kumridhisha mwanamke yule aliyekuwa hataki hata kidogo kumkera, alijikuta akiwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Kwa nini sasa anataka kuja nyumbani kwetu ili weje? Alijiuliza mwenyewe akakosa jibu. Swala lile hakutaka kukaa nalo mwenyewe. Siku iliyofuata akaenda kumweleza rafiki yake Kize ambaye ndiye hupendelea sana kupata ushauri kutoka kwake ndio aende kwingine. Ha, Pablo, unashikisha sana. Na hilo pia la kuomba ushauri. Si umesema mtoto anakupenda katika kila hali tena. Na tena ujue nimegundua kitu leo, yule msichana anakupenda tena anakupenda kweli. Peleke kwenu, tambulishe kwa mama, mbona freshi tu. Kize alimjibu na kwa upande wa Tamari. Pablo akamtazama vyema rafiki yake na kugundua hakuwa na masihara. Kwa maneno yale aliyokuwa anayazungumza alimaanisha kweli. Okay. Sawa. Kama umependekeza hivyo, fresh. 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 Pablo akajibu na kulitoa jambo lile katika akili yake. Usiku wa siku hiyo, Tamari hakuacha kumkumbusha Pablo. Alimpa kabisa na chaguo la kuchagua ni lini yeye aje, basi atakuwa radhi kutohudhuria kipindi katika chuo ili mradi afanikishe jambo lile. Hilo limeisha Tamari. Sema lingine mama, fanya weekend Jumamosi njoo, aliongea Pablo kinyonge na kusababisha Tamari kushangilia.
Yes, Imani Pablo, nimefurahi kusikia maneno hayo. Nakupenda na napenda sana unavyonisikiliza.
Tamari alimwambia Pablo aliyejisikia kama yuko peponi. Sauti ya Tamari iliyomkosha na maneno aliyokuwa akiyazungumza tena kimahaba yalikuwa kama kisuzio katika moyo wake. Hakika alifurahi sana. Kwa kuwa jambo lile alikuwa tena kipingamizi, Pablo hakuacha kumshirikisha mama yake, ambaye alipomwambia tu alionyesha kushtuka kidogo.
Anataka kuja nyumbani? Hey, kwa nini? Mbona imekuwa hivyo?
Aliuliza mama yule na kusababisha Pablo kutabasamu kidogo. Ma, amesema anataka kuja kukuona wewe, si unajua yule anakupenda sana. Picha zako ni shegi kumuonyeshaga, nilimtumiaga kaniambia nakupenda sana, kumletea kiumbe kizuri, zawadi nzuri katika maisha yake.
Haya, lakini mwanangu, huyo msichana wako mtoto tajiri, uko unamleta katika kibanda chetu nyufa kibao. Basi ungesubiri, kuna pesa zangu zile za mchezo nikipata, hata tununue kasofa na kapeti. Mgeni akija anapata raha na hamu ya kuja tena. Sio mgeni anakuja anakaa kwenye makochi ya mbao, hakuna hata kapeti, simenti na mashimoshimo mwanangu.
Aliongea mama Pablo na kusababisha mwanaye kumsogelea karibu, kisha akamshika bega. Mama anakuja Jumamosi. Nitakachokifanya mie kesho, nitafuta vumbi, Sehemu zote hizi tutapanga vitu vizuri tena. Nitaenda kununua yale makapeti 5,000. Makochi tutaweka ya Tamari fresh. Ananipenda mie katika kila hali na amekubali hali yangu, alisema Pablo, na mama yake hakuwa tena na kipingamizi cha maneno zaidi ya kuongea maneno yaliyomfurahisha kijana wake mpendwa.
Haya baba, sasa sikia, tafuta 5,000, nyingine nitaongezea mie. Siku ya Jumamosi tupike hata kapilao, nitengeneze na juisi tamu kabisa, ili mgeni apate kuja tena na tena zaidi. Sawa mwanangu?
Furaha kwa Pablo ilionekana katika macho yake. Akamsogelea mama yake na kumpatia busu tamu la shavuni. Alimpenda sana mama yake kwa kuwa alikuwa akimjali sana na kumsupport sana kwa vitu vingi alivyokuwa anataka kuvifanya. Hata pale alipokuwa anakataa vitu, basi kulimfanya kujua kwa mama yake aliona mbali. Pablo hakutaka masiara kabisa katika jambo lile, kwa kuwa zilikuwa zimebaki siku 3 mbele kufikia Jumamosi, akaamua kufanya vitu kabla. Siku iliyofuata majira ya jioni alirudi hapo nyumbani akiwa na kapeti jipya. Siku iliyofuata baada ya hapo alichelewa kwenda katika mihangaiko. Usafi wa nguvu aliufanya mwenyewe kwa moyo mmoja, tena usafi wa nyumba nzima.
Kweli Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kiajabu sana. Ona wanawake tulivyokuwa na nguvu. Mwanangu hapo hajaoa, girlfriend tu. Kweli mapenzi kitu kingine,
alijisemea maneno yale mama Pablo, wakati huo Pablo akiwa makini katika kudeki.
Kwani kaka, kuna nini? Mbona umekubadilisha ndani?
Aliuliza mdogo wake Pablo na kumuuliza kaka yake wa pekee. Tabasamu pana aliliona kwa kaka yake huyo ambaye alionyesha kuwa katika furaha nzito, furaha inayoonyesha kabisa bwana huyo kuna kitu alikuwa akikisubiria kwa hamu sana. Ndugu wangu, Tamari anakuja Jumamosi.
Ha, kaka, yule mchumba wako sio?
Kupona kumbukumbu dogo eh. Ndiyo.
Ha, Jumamosi sheni tisheni mpaka nimwone,
aliongea mdogo wake huyo alionyesha furaha sana usoni mwake. Siku hazikusogea kidogo kidogo, bali zilichomoka kama upepo. Tamari naye hakutania alichokiongea, alikimaanisha na alisimamia msimamo wake.
Ngoja leo nikapaone kwa Pablo, nimwone na mama, nitapata mwanga fulani hivi,
alijisemea Tamari, wakati huo akivaa lile gauni jekundu ambalo Pablo alikuwa amemnunulia. Alivyovaa ilimkaa, akaonekana mrembo zaidi. Siku ilikuwa imewadia. Uzuri siku ile pia wazazi wake wote wawili walitoka asubuhi kuelekea katika safari ambayo yeye hakuifahamu. Saa 5 asubuhi mlimbwende yule alitoka kwao. Hakutaka mbwembwe ya kuchukua gari la nyumbani kwao ambalo lilikuwepo tu. Akampigia dereva wake wa bajaji na alitumia kama dakika 30. Dereva akafika pale na kumchukua Tamari.
Ipeleke Magomeni pale stendi ya Mikumi, niache pale pale.
Dereva akaelewa anapoelekea, haraka akang'oa bajaji ile kwa mwendo wa saizi ya kati. Huku nyumbani kwa kina Pablo shamra shamra ziliendelea. Mama Pablo muda huo alikuwa jikoni akifanikisha jambo ambalo alipanga na mwanaye. Nyumba ilikuwa safi, kila mmoja akawa anamsubiri Tamari kwa hamu. Pablo yeye kadri muda ulivyozidi kwenda alijishangaa mapigo yake ya moyo yakiwa yanamwenda mbio.
Nakaribia kufika, njoo hapa stendi basi.
Ujumbe ukatumwa katika simu yake, ndipo alizidi kujua kuwa kweli Tamari alidhamiria kile alichokisema. Mdogo mdogo bwana yule akajivuta, na alipofika kituoni tu bajaji nayo ikawasili na kushuka bibie mrembo aliyevalia gauni jekundu. Kila mtu alimshangaa pale kituoni, wengine hawakuacha kumwambia. Kila mtu akatoa sifa zake kimoyomoyo, na wengine walinong'onezana kuwa binti yule alipendeza haswa na manukato aliyojipulizia yamekwenda shule. Oh, wow, umependeza Tamari. Da! Alianza Pablo baada ya binti yule kumsogelea karibu.
Kawaida. Lakini asante. Asante kununulia gauni. Yaani kama vile umenipima baba.
Alishukuru mwanamke yule ambaye alishikwa mkono na Pablo na wote wakaanza kuongoza. Kwanza kabla ya kufika nyumbani, nataka nikupeleke sehemu ambayo nimefungua kibanda changu. Kuna rafiki yangu anaitwa Kize, huwaga anakusifiaga sana. Leo nataka kumsurprise. Fresh, aliongea Pablo na kusababisha mwanadada yule kutabasamu.
Leo nimekuja kwa ajili yako. Sina maneno.
Akajibu Tamari, na Pablo kwa mbwembwe akambusu shavuni. Tia nzima kila aliyemtazama Tamari hakuacha kumtazama tena na tena. Uzuri wake ulipendeza machoni mwa watu, na hilo lilionekana kwa Pablo aliyejisifia kimoyomoyo. Walipoingia katika mtaa ambao Pablo alikuwa akijulikana kutokana na kufungua library, ndipo Pablo aliposalimiwa na kila aliyepishana naye. Alisalimiwa kutokana na msichana mrembo aliyekuwa amemshika mkono. Kuna wengine walimsalimia Pablo peke yake, wengine walimsalimia Tamari peke yake.
Kweli hii mitaa unajulikana. Yaani mpaka nimechoka kusalimiwa sasa.
Aliongea Tamari kwa deko na kuzidi kumfurahisha Pablo. Safari yao ikafikia walipopataka, na Pablo hakuacha kumtambulisha Kize ambaye siku ile moyo wake ulipata kukiri ya kwamba rafiki yake alikuwa anapendwa haswa na mwanamke yule. Shemeji, karibu karibu sana. Nimefurahi kuona, maana ndugu yangu hapa amekuwa mtu wa furaha sana. Hakika unampatia vilivyo, aliongea Kize na kuonyesha furaha ya wazi kabisa.
Asante. Nimefurahi na mimi kukuona.
Tamari akajibu na kumpa mkono yule bwana aliyetaka kupokea, lakini Pablo akamputa.
Jamani, wivu gani huo sasa?
Tamari alimwambia Pablo aliyeishia kucheka tu. Hakuna aliyetamani kukaa pale. Tamari na Pablo akaelekea sehemu maalum, sehemu ambayo Tamari ndipo alipokuwa akipataka haswa.